Mapenzi naumwa, naumwa mpaka.
Huyu japo anaenda kwa kijana mstaarabu kabisa. Tena kavaa kofia kama yangu. Una akili timamu kweli?
Kwa hiyo kaka unanisaliti.
Sikusaliti mpuzi, una akili timamu? Hmm? Una akili timamu nakuuliza? Una akili timamu? Hmm? Ah, nyumbani. Mwache mtoto watu afanye mambo yake nyumbani. Nyumbani bwana. Mbavu wewe. Shughuli za watu wamestaarabika, vijana ndio nalinda hii mtaa wote huu.
Sasa naona watu wanaamua kunichokoza sasa. Wanaamua kunifuata hadi nyumbani. Hivi watu wanataka nini mimi? Hapa nilipo tu bado naonekana mbaya. Sasa wanataka nioneshe ubaya wangu. Na maana wamesahau wadhifa wangu mimi. Mimi ndo mchawi mkuu katika huu mtaa, katika hiki kijiji. Sasa wanataka kuonesha kwamba mimi niendelee kuongea vitu vya tofauti ili wanione mimi mbaya zaidi. Sasa huyo kijana huyu atanieleza kitu kilichoniondoka ndani humu kina thamani kubwa kuliko hata maisha yangu mwenyewe.
Tunajisifu tuna ulinzi shirikishi kwa ajili ya watu kama hawa. We siku akija huyu siku nyingine unapiga unakata unafunua zile zenu zile, unakata unafunua. Ukiona vipi kalawila huyo na huyo mtu wake wote. Baba kabisa. Ulinzi mwana baba eh? Ah, nyumbani. Wewe huku bwana baba. Unakorofisha bila za watu tu bila sababu za msingi.
Ehe, we bibi we. We bibi we. We bibi we. Na kunyoshea kidole cha mwisho.
Taratibu.
Au usiniambie taratibu, usiniambie taratibu.
Kwani kuna nini?
Kwanza nisikilize vizuri. Umeelewa vizuri?
Sikiliza.
Sawa? Ehe. Nafikiri katika mji huu we sio mgeni na mimi. Unanitambua vizuri eh? Umeelewa? Na sifa zangu nazisikia. Sasa kae chini na wadogo zako, kawaambie namtaka paka wangu nyumbani kabla jua halijazama.
Nisikilize kakaangu. Yaani kwa
Mimi sio kaka yako.
Sawa, nisikilize basi jirani yangu. Mimi ndugu zangu ninavyowaona mambo ya wiziwizi wale hawana. Sasa unavyoniambia ameiba paka sijui, yaani mimi ndo nashinda kabisa kuelewa. Ila kutoka umeniletea mimi ujumbe, nitakalisha chini, nitawaambia kuwa na amani zote.
Nisikilize vizuri. Wewe si unawatetea ndugu zako? Mimi kawaambie ndugu zako walikuwa wananisikia kwenye redio, si ndivyo? Sasa hivi wataniona live bila chenga. Mimi nilikuwa nawafuata huko nyumbani kwenu, lakini kwa sababu nimekutana na wewe, mimi narudi nyumbani. Lakini jua lisizame, namtaka paka wangu nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naumwa mapenzi, naumwa, naumwa mpaka.
Bongomani. Bongomani. Leo nimekuja kulipiza kisasi. Nadhani sauti unaijua. Hamna kuunyaunya. Wewe kunigeuza mipaka miaka mingi. Nimekaa nyumbani kwako pale karibuni miaka 5 mizima. Siku nyingine unaniletea nyama inanuka, sijui nyama ulikuwa unatoa wapi. Wewe ulishindwa kuona nyama mzuri mpaka unaniletea nyama inanuka. Na kwa nini ulinigeuza paka?
Hamna Kindemba. Unajua we ni rafiki yangu sana unajua. Na mimi nilifanya vile kwa sababu hii moja. Mimi sikukugeuza paka kwa makusudi. Umeelewa? Au kwa bahati mbaya. Unanielewa ndugu yangu? Mimi nilikugeuza wewe paka ili kuna baadhi ya vitu unisaidie saidie. Alafu mbona wewe huna shukrani Kindemba? Sasa Kindemba, nisikilize vizuri. Kipindi mimi nimekugeuza wewe paka, macho yako yote yalikuwa hayaoni. Mimi mwenyewe nimekusaidia mpaka unaona jicho moja.
Nataka nipige kama Misa Misondo hapo. Nilikuahidi Bongomani, lazima nitakuja kulipiza kisasi. Hasa leo nimelipiza kisasi. Roho yangu kwatu, nitaenda kupumzika kwa amani.
Vipi kuhusu mazingira ya bi mkubwa?
Mazingira ni mkubwa. Kwa mimi ushauri wangu ndugu zangu, kuna daktari hapa hapa
Daktari gani?
Hapa hapa mjini, tena bingwa kupita hata yule. Unakumbuka kuna ile siku uliokuja ule ukamkuta mama peke yake? Sijui mimi nilienda kwa ajili ya kumtafuta yule daktari. Ila bahati mbaya nilimkosa. Ndio maana tukapishana mimi na wewe.
Daktari wewe anatokea wapi?
Kijijini hapa hapa.
Juu la sisi unajua nikwambie kitu juu. Unajua unaweza ukatafuta nanilii madokta wako wengine wa ajabu ajabu nini huko. Si unajua zile bwana. Lakini umeona yule daktari yule? Yule daktari mimi nampa big up sana yule kupa mtibia.
Sawa, unampa big up. Lakini ndio hivyo ameshagaili kutokana na tukio la mdogo wetu, tunafikiri tunafanyaje?
Nitamfuata.
Tulieni, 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 usiniogope. Usiniogope. Tulia, tulia. Kijana nakushukuru sana. Nisaidia. Miaka mingi nilikuwa kifungoni. Miaka mingi nilikuwa kifungoni na nikiwa nikiteseka kabisa. Kijana umenisaidia. Ila pia nitatoa tatizo la mama yenu. Nitamsaidia mimi mama yenu.
Mkubwa. Vipi bi mkubwa?
Najisikia sijambo.
Eh.
Moyo hata uendi mbio wala nini.
Kweli.
Hapo amepona kabisa.
Eh?
Hapo amepona kabisa. Ila pia nataka nimsaidie huyu kijana.
Nani huyu?
Nimsaidie kijana naye apone.
Mwanangu.
Kwa hiyo unamtibia huyu acha wizi au vipi?
Kijana aache wizi awe mstaarabu.
Da kweli mganga.
Naomba mkono wako. Mimi ndo mganga Kindemba ambao sishindi chochote. Mama, kuanzia leo kijana atapona.
Be.
Komba.
Mwanangu.
Komba. Oa. Hi? Ah, oa dogo. Ah, kwa dogo hapo wibi tena hapo dogo. Vipi? Ah, bwana, oa mganga. Ah.
Mimi namshukuru sana huyu kijana. Kijana amenisaidia.
Mganga. Ah, mganga bwana hakuna kama yeye mganga. Hakuna kama yeye mganga bwana.
Mama, mama utapona mama. Mama yani ushapona kabisa hapo matatizo yote.
Asante.
Mganga, mganga mjoo kwanza mganga tukumbatie mganga. Mganga bwana, ah!
Ah, kijana.
Mganga tukumbatie.